Salimu katika jina la Bwana, hamjambo. Ni siku nyingine njema ambayo Bwana ameifanya, na ndio tuweze kuja katika hii nyumba yake tumsifu na tumuinue kwa sababu yeye ni Bwana. Nataka kuwakaribisha walio hapa na wale ambao wanatutazama huko nyumbani, na wakaribisha kwa ibada hii ya asubuhi ya leo, na tunajua ya kwamba mtaweza kubarikiwa pamoja. Jina langu ni Phyllis Wanjiru Njuguna. Kristo ni Bwana na Mwokozi wangu. Ambao wanaoongoza siku ya leo ni PCEA Naivasha Town Parish kutoka Nyandarua Presbytery. Sisi wote tujisikie tuko pamoja na tuendelee katika ibada ya siku ya leo. Tutaongozwa kwa kuimba wimbo Twende kwa Yesu, Mimi Nawe. Njia tuonya tuijue, imo chuoni na mwenyewe, hapo asema njoo, na furaha tutaiona, mioyo ikitakasa sana, kwako Mwokozi kuonana, na milele kukaa. Bwana na waje atuambia, furahini mkisikia, ndiye mfalme wetu pia, na tumtii njoo, na furaha tutaiona, mioyo ikitakasa sana, kwako Mwokozi kuonana, na milele kukaa. Mngojeani leo yupo, sikiza sana asemapo, huruma zake zikuitapo, ewe kijana njoo, na furaha tutaiona, mioyo ikitakasa sana, kwako Mwokozi kuonana, na milele kukaa. Na furaha tutaiona, mioyo ikitakasa sana, kwako Mwokozi kuonana, na milele kukaa. Neno letu la kuongoza litatoka kutoka kitabu cha Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 11. Jihadhari usije ukasahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazo kuamuru leo. Tuketi chini tuweze kuomba. Tunakushukuru Mungu wetu wa mbinguni kwa sababu ya siku hii ya leo ambayo umeifanya, na ndio Mungu wetu wa mbinguni uweze kuwa pamoja nasi. Twaja mbele zako twakiri ya kwamba wewe ndiye Mungu wetu, na twaomba mwongozo wako hata tunapoanza na tunapomalizia. Bwana wetu wa mbinguni, tunakualika uwe pamoja nasi na utubariki, na ni katika jina la Yesu twaomba na hata kushukuru. Asanti sana. Wakati huu nitapea praise and worship waje watuongoze kwa nyimbo za sifa na kuabudu.
Haleluya. Oh, nani kama Yawe, mshindi wa washindi? Nani kama Yawe, mshindi wa washindi? Oh, nani kama Yawe, mshindi wa washindi? Nani kama Yawe, mshindi wa washindi? Oh, nani kama Yawe, mfalme wa wafalme? Nani kama Yawe, mfalme wa wafalme? Oh, nani kama Yawe, mfalme
Haleluya. Bwana ni mwema, Bwana wastahili sifa, wastahili heshima na utukufu Bwana. Wewe ni Mungu ambaye unafanya mambo dhidi ya watu wote Bwana. Asante kwa sababu ya uaminifu wako Bwana. Asante kwa sababu ya ukuu wako Bwana. Wewe ni Mungu juu ya miungu yote. Wewe ni mfalme juu ya falme zote. Wewe ni kimbilio. Wewe ni Ebeneza. Wewe ni tumaini. Wewe ni ngao la wokovu wetu. Kwa hakika hakuna Mungu mwingine ila wewe Bwana. Hakuna Mungu mwingine chini na juu Bwana. Ni wewe tu ambao unatamalaki Bwana. Ni wewe tu ambao umetukuka mfalme. Ni wewe tu mfalme wa amani. Ni wewe tu kimbilio letu Bwana. Ni wewe tu tegemeo letu. Ni wewe tunakuabudu asubuhi ya leo. Ni wewe tunakutukuza asubuhi ya leo. Wewe ni Mungu wa miungu. Wewe ni mfalme wa wafalme. Ebeneza, tunasema upokee sifa. Wewe ambao umetuleta umbali huu. Wewe ambao umetushikilia Bwana. Wewe ambao umeshikilia uhai wetu. Wewe ambao umeshikilia uzima wetu. Tunasema ni asanti, maana tumetambua kama sio wewe hatungefika mahali tumefika Bwana. Umbali huu umegharimu mkono wako Bwana. Ndio maana tunakuja kusema pokea sifa Baba, pokea shukrani zetu Baba, pokea utukufu wote Mungu wa Israeli. Wewe ni Mungu, wewe ni Ebeneza, wewe ni mfalme. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Ndio maana tuko mbele zako mfalme, tukisema ni asanti, tukisema ni asanti Bwana. Tunanyenyekea mbele zako asubuhi ya leo, tukitubu dhambi zetu mfalme. Tunajua tumekukosea Bwana, tumetenda kinyume na mapenzi yako, tumekuwa watu wa shingo ngumu. Mambo ambayo tumefanya yamekukasirisha Bwana, mambo ambayo tumenena, mambo ambayo tumesikia, mambo ambayo tumeona kwa macho yetu, mambo ambayo tumefanya kwa mikono yetu, kwa hakika Bwana yamekukasirisha. Bwana, tuko mbele zako kwa niaba ya wamama, tunatubu dhambi zetu Bwana. Tunajua tumekeuka sheria zako, hatujatimiza maagizo yako Bwana. Tusamehe Mungu wetu, kama wababa tusamehe Bwana, tusamehe hata dhambi za watoto wetu Bwana. Tazama, wametenda na kinyume na mapenzi yako, wameenenda na njia mbaya Bwana, wamepotoka katika njia zako mfalme. Twaomba utusamehe Bwana, ututakase Mungu wetu, utuoshe na damu ya Yesu Kristo, hata katika makanisa Bwana. Twaomba utusamehe Bwana. Tumenajisi madhabahu yako Bwana, tumenajisi madhabahu yako Bwana, kwa kuua, kwa uzinzi Bwana, hata kwa kuiba mali zako. Tusamehe Mungu wetu, tutakase Baba, tunakulilia asubuhi ya leo. Tukumbuke Mungu wetu, tunanyenyekea kwako ili Bwana utusamehe na utupokee tena. Tunatubu hata dhambi ya nchi hii Bwana. Ni kwa hakika ni mingi ambayo tumekutendea, yale ambayo yametendeka katika ulimwengu wa giza, yale ambayo yametendeka kwa giza, hakika ni mengi Bwana. Tusamehe Bwana, tusamehe, tusamehe dhambi ya viongozi wetu, tusamehe dhambi ya wananchi wote Bwana, ili tukakubalika mbele zako. Tunajua umekasirika Bwana kwa sababu ya yale ambayo tumetenda. Tusamehe Bwana, tunakuomba, tutakase tu kwa huruma zako mfalme, ili utupokee na uendelee pamoja nasi, ili utupokee na ukubali kutushika na mkono wako, na ili uendelee pamoja nasi. Asubuhi ya leo tuko na sifa na shukrani nyingi, tukijua ya kwamba umbali huu Baba ni wewe umetulete. Haijalishi ni yapi yameendelea hata katika nchi yetu, lakini wewe umetushikilia, haujatuacha kamwe, haujatuachilia, haujatuachilia tuangamizwe na maji wala moto wala ugonjwa. Bwana umesimama pamoja nasi. Bwana umesimama pamoja na watoto wetu, umesimama pamoja na wamama, umesimama pamoja na wababa, umesimama pamoja na kanisa, umesimama hata na taifa letu Bwana, hata na viongozi wetu Bwana, umesimama pamoja nasi. Ndio maana tuko na jambo la kukuambia ni asanti, maana kama sio wewe dunia ingelitumeza tukiwa hali wazima. Kama sio wewe kuwa upande wetu, kama vile Zaburi inasema, kama sio wewe Mungu uliokuwa Upande wetu tungelikuwa wapi? Lakini Bwana tunasema ni asanti kwa sababu Bwana umetushikilia, umekuwa pamoja nasi, umetuficha kwenye mabawa yako. Hata katika hali ya ugonjwa Bwana umetuficha, katika hali ya njaa Bwana umetuficha, hata katika hali ya ngumu ambayo imekuja Bwana umetuficha. Shetani hajatuona kamwe, na ndiposa siku ya leo tunasimama mbele zako tukishuhudia wema wako na kutangaza wema wako Mfalme. Pokea sifa Baba, pokea shukrani zetu Bwana. Tazama watoto wetu tangu wakati huu wa korona Bwana, watoto wetu wamekuwa manyumbani Bwana, umewachunga, umekuwa mlinzi wao, umewaangalia Bwana, hujawaachilia Mungu wetu, umewaficha Bwana wa majeshi, wazazi wao umewaficha wanapotoka kwenda kutafuta Bwana, umeandamana pamoja na wao, haujawaachilia Mungu wetu. Ndiposa tunasema ni asanti. Pokea sifa Mungu wetu, pokea sifa Bwana wa majeshi, pokea shukrani zetu Mfalme wa amani. Tunakushukuru hata kwa sababu ya serikali yetu Bwana, umekuwa pamoja nao katika hali hii ngumu Bwana, haujawaacha, umekuwa pamoja na wao, umewapa hekima ya kupigana na janga ambalo limetukia katika nchi hii Bwana, umewasaidia Bwana, umewakumbuka Mungu wetu. Tunasema ni asanti Mfalme. Pokea sifa, heshima na utukufu Bwana wa majeshi. Wale ambao wamegonjeka Bwana, uwaguze na mkono wako Bwana, uwaponye Bwana wa majeshi katika jina la Yesu Kristo. Tunawakumbuka wa madaktari Bwana, tazama kazi ngumu iliyo mbele yao Bwana, kwa hakika bila wewe hawataweza. Tunawaitishia nguvu zako, tunawaitishia hekima yako Bwana, ili ukawawezesha Mungu wa Israeli. Endelea kuwaongezea ujasiri, endelea kuwaongezea nguvu. Na Baba, wakati wanahudumia wagonjwa Bwana, ukawazingira na damu ya Yesu Kristo, ili hata na hao Bwana wasipate shida katika jina la Yesu Kristo. Wakumbuke kwa kazi hii ambayo unafanya Bwana, ukawabariki na ukabariki hata jamii zao katika jina la Yesu Kristo. Tunawakumbuka wachungaji wakati huu wa ugumu Bwana, wanashindwa vile watawafikia washirika wao, lakini kwa neema yako neno lako bado litaendelea, neno lako Baba litawafikia kupitia kwa nguvu zako. Bariki wachungaji, wainue Mungu wetu, waongezee nguvu Baba wetu, waongezee hekima yako Baba, waongezee hata maarifa yako, ili waweze kujua vile watawafikia watumishi wako Mungu wa ajabu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunakushukuru maana wewe ni mwema. Na asubuhi ya leo Baba, tuko mbele zako tukikulilia Mungu wetu, kama vile tulikulilia Jehova, ukajibu maombi yetu na ukatuliza mvua Bwana, na sasa unatupa mvua ya amani. Hata wakati huu Baba, tuko mbele zako tukikuomba kwa sababu ya ugonjwa huu wa COVID. Bwana, hakuna ambaye anaweza kumaliza ugonjwa huu isipokuwa wewe Mungu wetu. Si umesema Baba hautatuachilia tuangamizwe na magonjwa Bwana ya kuambukizana? Si ni neno lako Baba linasema hivyo Bwana. Hebu tukumbuke asubuhi ya leo, utumalizie ugonjwa huu na ili mambo yote yarudi kama kawaida Baba, katika jina la Yesu Kristo. Turudi kanisani Bwana, watoto wetu warudi mashuleni Bwana, hata wale ambao wamepoteza kazi Bwana warudi kwa kazi zao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunakushukuru Bwana wa majeshi kwa sababu hata ya kanisa letu Bwana. Asante kwa sababu wamekuwa mstari wa mbele Bwana, hata kwa kutii Bwana, uendelea kuwabariki, hata kutufungulia runinga hii ya CAK TV ili tuweze kueneza Injili. Wale ambao waliketi na kuwaza jambo hili Bwana, endelea kuwabariki, endelea kuwainua. Ofisi kuu ya kanisa hili tunawabarikisha mikononi mwako, ukaendelea kuwainua na kuwabariki na kuwatenda mema. Makao yote ambao wanakaa wakiwaza neno la Mungu Bwana, tunaomba ukawa pamoja na wao katika jina la Yesu Kristo, na ili neno lako likaendelea katika jina la Yesu Kristo. Maana hakuna injili itasimama, lazima injili itaendelea, lazima neno la Mungu litasonga mbele, maana wewe uko na uwezo katika jina la Yesu Kristo. Tunasema ni asanti Bwana.
Sifa na utukufu zikurudie Mungu wetu. Kama wamama wa Guild tunasema ni asanti, maana hata kuona wiki hii ya wamama wa Women's Guild imegharimu mkono wako Bwana. Umeandamana nasi Bwana kuanzia mwezi wa Januari hadi mwezi huu wa Juni. Baba, tumekuona, ndiposa tunakuja kusema ni asanti. Na kama vile neno lako linatuambia siku ya leo ya kwamba tusisahau na matendo yako Bwana. Tusaidie Bwana tusikusahau, ni kwa sababu ni mengi ambayo umetutendea katika jina la Yesu Kristo. Pokea sifa zetu Bwana, pokea ushukurani zetu Bwana, heshima na utukufu zikurudie Mungu wetu, katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu tunaomba na kushukuru. Amen.
Nashukuru dada Ann kwa kutupeleka kwa maombi na Bwana azidi kuinuliwa. Wakati huu nitamwalika mwenyekiti wa kikundi hiki cha PCEA Naivasha Town Parish Women's Guild aweze kutusalimia.
Bwana wetu asifiwe. Kwa majina naitwa Alice Gatambo, mwenyekiti wa Women's Guild Naivasha Town Parish. Siku njema, nimeokoka na mpenda Yesu kuwa mwokozi wa maisha yangu. Siku hii nashukuru Mungu hata kutufikisha wakati huu mwingine wa Women's Guild, na yangu tu ni kuwakaribisha kwa ibada ya siku ya leo na kuzidi kuwaambia na kuwauliza tuishie Mungu na pia tusimsahau hata wakati huu mgumu wa COVID-19, sababu tunajua ya kwamba yeye ni Mungu wakati wowote ule, na Mungu awabariki.
Asante sana Alice kwa sababu ya kutukaribisha. Twashukuru Bwana kwa mahali ambapo ametufikisha. Wakati huu tutakuwa na wakati wa kusomewa neno la Bwana. Tutasomewa zote mbili zikiandamana. Tutasomewa na Catherine ndiye ataanza, naye Rahab atafuata.
Bwana asifiwe. Somo letu la kwanza tutalipata kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 8, tuanzie mstari wa 11 hadi 20. Kumbukumbu la Torati mlango wa 8, tuanzie mstari wa 11 hadi 20. Tusome pamoja. Jihadharini usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutoshika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani kwa mana wasioijua baba zako, apate kukutwenza, apate kukujaribu, ili kukutenda mema mwisho wako. Hapa usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huu. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanya ile agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Lakini itakuwa kama ukimsahau Bwana Mungu wako na kuiandama miungu mingine na kuitumikia na kuiabudu, na washuhudia leo ya kuwa mtaangamia bila shaka, kama vile mataifa yale ambayo Bwana anawaangamiza mbele yenu, ndivyo mtavyoangamia, kwa sababu hamkutaka kusikiliza sauti ya Bwana Mungu wenu. Bwana abariki neno lake. Majina yangu ni Catherine Mutai. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Neno linaendelea.
Neno letu la pili litapatikana katika kitabu cha waraka wa Yakobo 4 kuanzia 1 hadi 10. Waraka wa Yakobo 4 kuanzia 1 hadi 10. Na tusome. Vita vyatoka wapi? Na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi?
Si hamu katika tamaa zenyu zifanyazo vita katika viungo vyenyu. Mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu, wala hamwezi kupata. Mwafanya vita na kupigana, wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenyu. Enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakaye kuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Au mwadhani ya kwamba maandiko yasema bure, huyu Roho akaaye ndani yetu hututamani kiasi cha kuona wivu, lakini hatujali sisi neema iliyozidi. Kwa hivyo husema, Mungu huwapiga wajikwazao, bali huwapa neema wanyenyekevu. 7. Basi mtiini Mungu, mpingeni Shetani naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia nyinyi. Itakaseni mikono yenyu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenyu enyi mwenye nia mbili. Huzunikeni na kuomboleza na kulia. Kucheka kwenu na kugeuzwa kuwa kuomboleza, na furaha yenyu kuwa hamu. Jidhirini mbele za Bwana, naye atawakuza. Bwana abariki neno lake. Aliyewasomea ni Rahab Kihugu. Bwana awabariki.
Nashukuru hao ambao wametusomea vizuri masomo yetu mawili, na wakati huu tutainuka ndio tuweze kuimba wimbo wetu wa theme, ndio tuweze kupea nafasi mwenye ataweza kupeana neno lake Mwenyezi Mungu.
Baraka nyingi Mungu ametupa, nchi yenye vijito na chemichemi, nchi yenye maziwa na asali. Jina la Bwana lihimidiwe. Baraka nyingi Mungu ametupa,
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Leo ni siku njema, Mungu ametuonekania hata hali ya kutuamsha na kutuleta katika nyumba yake. Ni kumshukuru na kumuinua kwa sababu yeye ni Bwana. Majina langu ni Elizabeth Jogona na Kristo wa Mungu ni mwokozi wa maisha yangu. Amenilinda, amenihudumu na ninamfurahia kwa kila hali na kwa kila jambo. Yeye ndio Mungu wangu na aliniita akiwa na kusudi jema ya maisha yangu. Amekuwa mwaminifu na ndiposa hata siku ya leo namfurahia huyo Mungu. Asanti kwa siku hii njema na neno lenye tumesomewa vizuri sana, na hayo masomo yote mawili, Kumbukumbu la Torati na hiyo ingine ya waraka wa Yakobo, ni mambo mazuri, ni mambo yenye inatuhusu sisi wa Kristo. Wakati nilikuwa naona hata hasa huyo mwongozo wetu mwenye unasema jihadharini, jihadharini usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutoshika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Haya maneno ni huyu mtumishi wa Mungu Musa alikuwa anaongelea wana wa Israeli. Kama vile tumesomewa vizuri, tunaelezwa hali vile Musa mwenyewe alikuwa anaongea juu ya hawa wana wa Israeli. Aliwajua sana kwa sababu alikuwa nao tangu mwanzo wakati walikuwa huko nchi ya Misri. Alikuwa nao hata wakati Mungu mwenyewe alipea mababu zao agano, akaambia atawapeleka nchi ingine, nchi ile ya agano. Na wakati huu, wakati nilikuwa naangalia hii somo, nilikuwa naona Musa aliwajua zaidi wana wa Israeli. Hii wakati huu walipofika, walipita jangwani miaka 40. Wakaenda mpaka wakafika ile nchi ya agano. Naye Musa akaanza kuwakumbusha, jihadharini, jihadharini, msikasahau, msije mkasahau Mungu wenu. Kwa nini anarudia hii jambo? Alikuwa ameona vile waliandamana huko jangwani. Alikuwa anaona vile walikuwa vichwa ngumu, wenye hawakusikia maneno ya Mungu, wenye mambo walitenda huko jangwani. Na yeye Mungu akaandamana nao, akawa pamoja nao. Na ndiposa hapa anawaeleza, jihadharini wenzangu, mkifika hiyo nchi ya agano, hiyo nchi yenye mababu zenu waliagizwa na Mungu, mjihadhari, msisahau amri za Mungu. Akawamuliza tena hata huko jangwani, akaanza kuwaeleza, kumbukeni mlienda miaka 40, kumbukeni mulikuwa na nguo na mavazi hamukubadilisha na hasikuraruka, hata miguu yenu haikuvimba. Wakati huo wote Mungu alikuwa pamoja nanyi, na nyinyi mkageuka, mkawa kitu ingine, mkaanza kuabudu miungu mingine, mkawa na tamaa, hata mkaoa kabila zingine huko jangwani, mkazini. Lakini Mungu akawahurumia. Neno la Mungu linaendelea. Musa akawaambia, wenzangu, mkifika hii nchi ya ahadi msisahau, msidhubutu kusahau. Akajua hawa ni watu wenye hatarini. Walipoingia hiyo nchi ya agano, akawaeleza mambo yenye watakuta, akawaambia mambo yenye watakuta itakuwa zaidi ya ile walikuwa wameona jangwani, kwa sababu walikuwa anawaambia huko iko visima na vijito, chemichemi, visima zinafrosi kama huko jangwani kwenye kulikuwa maji wanatolewa kwa mwamba. Hapa kulikuwa na visima na chemichemi. Akawaeleza, akawakumbusha ya kwamba huko kwenye hiyo nchi ya agano kutakuwa na ngano na asali na maziwa, nchi yenye iko na asali, nchi yenye iko na maziwa. Akawaambia mambo mazuri mtapata, hata kuzaana kwetu huko kwenu huko kutakuwa kwingi, ng'ombe zenu na mbuzi zitazaa, Akawaeleza ya kwamba hata kutakuwa na misabibu na miti ingine, matunda aina mingi, mingi itakuwa huko, miti mizuri. Lakini akawasihi, wenzangu, msidhubutu kusahau Mungu wetu. Msithubutu kusahau Mungu mwenye alimtoa hiyo bali. Akaendelea na akasema hata huko fedha na dhahabu zitakuwa nyingi. Nchi hiyo tukiangalia na macho yetu unaona ilikuwa nchi ya aina gani, na ni hasa Musa alijua ni kweli wakifika huko wanaweza sahau Mungu, kwa sababu watakuwa wametosheleka kwa kila jambo, kama ni chakula, kama ni mavazi, kama ni fedha, kama ni mbuzi, watakuwa naye. Lakini neno la Mungu likamwambia, Musa akawaambia, na msihi mtii amri za Mungu, na walikuwa wanazijua amri za Mungu. Wakaambiwa ya kwamba wasisahau amri za Mungu, hukumu zake na sheria za Mungu, wawe pamoja naye. Msidhubutu kusahau, mkae kama wana wene wanajua Mungu wao na pahali amewatoa. Hilo neno ni neno mzuri, neno linatupea nguvu hata sisi. Ukiangalia Musa, na nikiangalia Musa alikuwa amepima hao ndani, akaona ni watu wa kugairi, akaona ni watu wenye wako na kiburi, akaona ni watu wenye hawanyenyekei. Alikuwa anawajua, alikuwa anawajua zaidi. Naye Roho wa Mungu alikuwa pamoja naye. Naye Roho wa Mungu hata wakati huu wa kuvuka hiyo nchi ya ahadi alikuwa pamoja nao. Akaendelea kuambia, jihadharini wenzangu, jihadharini ndugu zangu, jihadharini wa Kristo wenzangu. Pia tukiangalia hii somo lingine, hii somo ya tumesomewa ya Yakobo. Naye huyu Yakobo alikuwa nani? Huyu Yakobo alikuwa mtumwa, alikuwa mtumwa wa Mungu. Naye alikuwa anajua hawa Wakristo wa siku hiyo, na ndiposa naye anaendelea kuwaeleza, anaendelea kuwaeleza mambo yenye iko. Anawaambia msipomtii Mungu mtaangamia. Anaendelea kuwaeleza ya kwamba mtii na mkae kulingana na amri za Mungu, muondoe mambo ya shetani. Na anawauliza, kwa nini mnapigana? Kwa nini mnazozana? Mko na shida gani? Mkikula, mkishiba, ni shida gani hii mko naye? Naye Yakobo anaendelea kuwauliza, tamaa hizi, tamaa hii mumetoa wapi? Hii uivu mumeutoa wapi? Hii kiburi mumeitoa wapi? Hii si ya Mungu, si ya Mungu. Hii si ile mliitwa naye, kwa sababu walikuwa wameitwa na Mungu, walikuwa wana Mungu, walikuwa Wakristo, lakini wanaanza kugombana kwa sababu ya tamaa ya ulimwengu huu, kwa sababu ya uivu, kuonania uivu. Hata wakaingiza kuhukumu. Wanaanza kusosana, hawana amani. Naye anawakumbusha, huyu shetani alimtoka wapi? Neno la Mungu linaendelea kutuambia huyu Yakobo akakaa akawaambia, ndugu zanguni, kaeni na mfukushe shetani, kwa sababu neno la Mungu linatuambia ukiita Mungu, shetani hutoroka. Shetani na maovu yake hutoroka. Kaeni kama Wakristo, kaeni kama wenye wakati mliitwa mwanzo. Msisahau ile mwito mliitwa naye kuwa Wakristo. Yakobo akaendelea kuhurumia hawa Wakristo wa siku hizo. Na tunaambiwa yeye hakuwa na kanisa kama wengine walikuwa wanahubiria makanisa. Yeye alikuwa anahubiria kanisa ya ulimwengu, kwa sababu alikuwa anawajua. Na nikifananisha maneno ya Yakobo na Musa, nikaona ya kwamba hao walikuwa wanajua wenye wanalinda, walikuwa wanajua wenye wanakaa nao, walikuwa marafiki. Anawauliza tamaa ya nini? Tamaa ya ulimwengu. Ati na munaomba, munaomba na mnaomba kwa tamaa. Unaomba ndio usidishiwe wewe mwenyewe. Unakuwa na wivu wa mwenzako asipate hii upewe yote. Na hata ukipewa mali ya ulimwengu huu yote, hata usidishiwe, hutafurahia. Kwa Kwa sababu hiyo ni mambo ya ulimwengu huu. Na kuwa na urafiki na ulimwengu huu ni kuwa na adui na Mungu mwenyewe. Yakobo anawakumbusha, fukusheni shetani na hiyo mawazo yenu baya na hiyo matatizo yenu baya, mkae kulingana na kadiri ya Mungu Baba. Yakobo akawafunza, akawaeleza. Na ninafurahia ya kwamba alijua walikuwa hawanyenyekei. Alijua hawanyenyekei hata kamwe. Akawakumbusha, nyenyekeni katika Bwana. Naye Mungu hapendi watu wale wanajiinua, anapenda watu wenye wananyenyekea kwake. Mungu ni Mungu na hata ghairi na hata badilika, ataishi akiwa Mungu. Akawaambia wanyenyekee, wasiinuliwe na mambo ya ulimwengu. Usiinuliwe na ile unapata, usiinuliwe na mambo yengine, lakini utosheleke na mambo yenye Mungu amekupea. Neno la Mungu likaendelea, akaendelea kuambia, ombeni, na mkiomba muombe kulingana na kadiri ya mapenzi ya Mungu. Mungu hupenda watu wenye wananyenyekea. Mungu hupenda watu wenye hawana kiburi. Na siku ya leo neno letu tunaambiwa tujihadhari. Tujihadhari tusisahau Mungu wetu kwa maneno yenye walipata wana wa Israeli na wakapata hao wa Kristo yenye Yakobo ametuonyesha. Na wakati huu wa maisha hii yetu ya siku hizi, maisha yetu iko mkononi ya Mungu Baba. Yeye ndiye aliyotuokoa na yeye ndiye ametuhifadhi tangu uokolewe. Uliokolewa na ukaitwa kazini ya Bwana. Na hii kazi, neno la leo linatufundisha tusisahau ile mwito tuliitwa naye. Tusisahau ile mwito Mungu wetu alituita naye ya kwanza. Alituitia uzima wa milele. Na hii uzima lazima tung'ang'anie ndiposa tuipate mwishowe, hata mambo yakiwa namna gani. Wakati mwingine tunakosa kuonyesha uaminifu wa Mungu katika maisha wokovuni wetu. Tunakosa kuonyesha vile Mungu ametuweka. Na hii mambo ilikuwa na hao wana Yakobo wa Kristo, Yakobo alikuwa anaongea ya tamaa, wa uivu, kiburi. Hiyo mambo hata siku hizi iko. Kiburi katika maisha, tamaa katika maisha yetu. Ukifanya kazi, ukiwa kazini umeinuka. Ukipata kazi mzuri na mwenzako hana, biashara yako inaenea, unakuwa na kiburi, unasahau Mungu. Dada yangu, ndugu zangu, namueleza ya kwamba Mungu haendeshanagi na wenye kiburi na wenye haki. Ujue ya kwamba hiyo mali umepewa sio wewe umejipea, ni Mungu amekupea, na amekupea umsaidie kufanya kazi ulimwengu huu. Ukiwa na mali, ukiwa na watoto wamesoma, jamii yako imeinuka, nyenyekea katika Bwana na ushukuru Bwana. Sio kuinuka na kutesa wengine. Wengine hata wako na cheo kazini, wanakaa wakiandamiza wengine. Lakini katika neno la Mungu inasema tunyenyekee, tukumbuke wenzetu, tukumbuke wale wa maskini, wale hawana mali, wenye wanakaa ile maisha ya chini. Tuwakumbuke kwa sababu ni ndugu zetu na dada zetu. Tuwakumbuke hata kwa maombi, hata nyakati hii ngumu, nyakati hii ya ugonjwa huu, ya jangwa hii kubwa ya COVID. Tukumbuke wenzetu, dada zetu. Tukumbuke ile mwito tuliitwa naye mwanzo, ile mwito tuliitwa naye kama Wakristo. Hukuitwa ati ukaage na ukulage vizuri. Kumbuka wenzako, kumbuka wenye wanajaa, wenye hawana mafasi, wale maskini. Ndio naye Kristo aonekane katikati yetu na wokovu wako uangae. Tuwe na urafiki na Mungu wetu na atatusaidia. Tukiendelea, tunaona hata kwa huu ufalme wa mbinguni tumeitwa, tuliitwa huu wokovu tuliitwa tukiwa wengi. Wengine wameenda wakiwacha, wanasahau. Na sisi nawaomba tusisahau huu ufalme tuliitiwa. Ni ufalme wa maana. Na Mungu Baba atatusaidia, atatupa nguvu ya kung'ang'ania ndiposa tushinde. Hata wakati huu mgumu, hata manyumbani mwetu, boma zetu, kuko na shida, mashida mingi ya watoto, njaa.
Dada zangu, wenzangu, njaa iko, tukumbuke hao, tukumbuke, tung'ang'anie hii, tusiwahi sahau. Hata wakati huu hatukuji nyumba ya Mungu makanisani, tusisahau Mungu wetu, tusisahau dada zangu. Mungu wako atakuwa pamoja nasi na atatuelekesha. Na neno ile nilikuwa naona, maneno ile nilikuwa naona ni kutoa kiburi ndani yetu, ni kutoa tamaa ndani yetu, ni kutoa uwivu ndani yetu, ni kunyenyekea katika Bwana. Kwa sababu ukinyenyekea katika Bwana atatuinua. Hata wakati huu mgumu ukinyenyekea tu kwa Bwana atakuinua. Lakini usije ukainuliwe na mambo ya ulimwengu huu. Afadhali kuinuliwa na mambo ya Mungu mwenyewe. Kiu ya utajiri tuiondoe katika maisha yetu. Kiu ya utajiri tuiondoe hata makaoni mwetu. Tutii na tutii neno la Mungu, na tuombe na tuombee wengine na tuombee jamii zetu, na Mungu atakuja kutuinua. Pia tusihukumu wengine. Kama hana usimhukumu. Ujue hata kama hana, Mungu anamjua. Ni Mungu alimuumba na akamuweka ulimwengu huu. Kwa hivyo usimhukumu asipokuwa naye. Kwa hivyo tukae kulingana na kadiri ya mapenzi ya Mungu, na Mungu atatushidishia wema wake na fadhili zake, kwa sababu yeye ni Mungu. Neno la Bwana, na hii neno linatufunza tujihadhari nyakati hii. Tujihadhari Wakristo wenzangu, tujihadhari tusikuje kuangamia. Wakati huu wengi wataangamia. Wataangamia kwa hayo mambo yenye nimemweleza hapo. Lakini tukikaa kulingana na kadiri ya Mwenyezi Mungu, Mungu atakuwa pamoja nasi, atatuinua, atatubariki, atabariki nchi yetu, atatuondolea huu ugonjwa, hii janga la corona, kwa sababu yeye ni Mungu. Yeye hajighairi na habadiliki, atadumu hivyo milele na milele. Hata hii maisha tunaishi siku ya leo itakuja kuisha. Watoto wetu watarudi shule, kanisani tutarudi na tutakuwa tukimsifu Bwana, tukikaa bila kusahau amri zake na sheria zake. Tujihadhari sana, kwa sababu hizo ndio zitatutoa kurudi tukiwa washindi. Lakini tutarudi nyumba hii tukiwa washindi, kusifu Bwana na kumgoja kwa kila wakati. Na Bwana Yesu asifiwe sana, na atupe nguvu na neema yake itutoshe katika mambo na mambo yote tuko naye katika dunia hii. Bwana yetu asifiwe sana, na azidi kutupa nguvu yake. Na tuombe. Baba Mungu wa rehema, tunakushukuru, tunakuinua na kukuhimidi kwa sababu ya neno lako. Neno lako ni kuu na inaishi milele. Tunabarikisha neno lako mkononi mwako Baba. Utupe nguvu ya kukujua Baba na kukujua zaidi, na hasa tujihadhari kukusahau na kusahau jina lako. Tukae tukitii amri zako na hata hukumu zako na sheria zako zote tukae tukisijua Bwana. Tusaidie Mungu wetu, tusaidie Baba yetu, kwa sababu wewe yu Mungu. Na ni katika wema wako Bwana tunaomba na tunaamini. Amen.
Tuwashukuru dada yetu Elizabeth kwa sababu ya neno la Mungu. Tumeweza kulisikiliza na Bwana ataendelea kutusaidia kukaa kadri na mapenzi yake. Wakati huu nitaalika praise and worship watupatie praise moja, ndio mchungaji naye aweze kutumalizia kwa maombi na pia kwa neema.
Tunaomba amani kwa jina la Yesu, tunaomba kwa jina la Yesu, tunaomba amani, tunaomba amani Bwana, tunaomba amani, tunaomba amani Bwana, tunaomba amani kwa jina la Yesu, tunaomba kwa jina la Yesu, tunaomba amani. Oh, la, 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 amani, amani, amani,
Twakushukuru Baba wetu na Mungu, wewe uliye na mpango mwema juu ya maisha ya kila mmoja wetu. Twasema ni asante hasa kwa ajili ya kutulisha kwa neno lako, kwamba tusije tukakusahau, hasa mengi na mazuri ambayo wewe mwenyewe umekuwa ukitupea. Tuomba kwamba utatusaidia tusiwe watu wa majivuno, tusiwe watu wa kiburi, tusiwe watu, ewe Bwana, wa kuasi njia zako. Tusaidie kuwa waaminifu na kutafuta utakatifu wako nyakati zote. Twajisalimisha kwako na kuomba kwamba Mungu utatusaidia kama nchi, taifa letu la Kenya, hasa wakati huu kuna ugumu wa maisha kwa ajili ya ugonjwa wa COVID. Bwana utusaidie na uponye, ewe Mungu, walioathirika. Twajiweka mikononi mwako huku tukiomba baraka zako zienende pamoja nasi. Na basi amani ya Mungu ipitayo fahamu zote ikae nanyi na idumu pamoja nanyi, ili tuweze kumjua Mungu na kumpenda Yesu Kristo mwana wake wa kipekee Bwana wetu. Nazo baraka zake Mwenyezi Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ziwe nanyi na zikae nanyi, na ni kutoka sasa hata milele na milele. Amen.